Wanasema kila aliyezaliwa miaka ya 90 kurudi chini ni mwenga. Sasa nyie mnaoongelea waenga mlizaliwa mwaka gani? Au mwaka tobe? Lakini kweli mnaweza mkawa ni waenga, ila kwa sababu bado nguvu zinaruhusu, ndio maana mnajitetea kwa Gen Z, kizazi bora kuliko nyinyi. Maana hata kama ni wewe, mtu anayekuzidi nguvu inabidi muweke upande wako, umfanye rafiki, ili kesho likitokea la kutokea, punde si punde akutetee. Umenipata sijui eh? Sasa moto wa Gen Z si mnauona? Yaani wakati nyie mnaupelekea mademu, wao wakawaza waupeleke wapi? Wakapelekea mabasi, mwendo kasi mpaka masheri. Eh? Lakini huu sio muda wa kulaumu waenga, maana siku hazigandi na kitanda kizai haram. Utamkosea mtengeneza simu na saa aliyeumiza akili kwamba saa 6 kamili ni muda wa kuiona siku nyingine, ila kuna wengine wanaweza wakawa wamelala. Hivyo basi cha kufanya let's do this. Saa 6 kamili simu inajigonga mpaka inazaa alarm. Umenipata sijui eh? Na mbaya zaidi sasa ni kwamba uenga hauna mwanzo wala mwisho kama kifo. Kwa hiyo usishangae mtoto anayenyonya leo kesho akawa mwenga. Hatari. Halafu kuwachokoza waenga ni kupigana vita ya kiroho. Kwa hiyo ukifata mkumbo bila imani utarudisha kama walioenda kuandamana. Hoi. Hivyo basi wahenga wamenituma nije kuzuia romance na fununu. Je, kuna atakayeweza huu mziki? Maana wasanii hawakubaliwi. Ndiyo walisema kwamba mficha uchi azai, kwa sababu walikuwa wajui kutongoza. Unakuta mzee anakuambia kwamba mimi na mke wangu nilichukua takribani mwaka mzima kumpata, wakiamini labda ndo chanzo cha ndoa kudumu, kumbe ni mistari yao haba. Kipindi hicho estukizi bado. Ndio maana akasema mficha uchi na azai. Kwa hiyo ukitaka upate mtoto usifiche. Basi wanawake wote wakafata sheria, ila Wema Sepetu bado akaficha. Ila sio sababu ya kuto kuwaheshimu wahenga, kwa maana hata amri 10 za Mungu bado hatujajua madhara yake, ila zimeandikwa kwamba siku za mwisho zitafika. Hatujui, ila kila mmoja anaitikia amen. Sasa kwa nini usiamini kwamba polepole ndiyo mwendo? Unakazana tu ni afre. Hivi ushawahi kukutwa na ile situation unaumizwa na mapenzi mpaka unasema ngoja nisikilize wimbo fulani ili unifariji kwamba sisi so milima tutakutana. Basi ndio maana ukikutwa na matatizo wakupa pole ni wengi, wakuchangia ni wachache. Wanakumbuka ule msemo wa wahenga kwamba leo kwangu kesho kwako. Ninapita jamani, ninapita.